Maono siku zote huwa yanaleta nidhamu ya maisha. Lazima ya kudiscipline, lazima kupe nidhamu. Kiingereza tunasema kuitiresiaga ni kisu. Ndio kanuni ya maono. Amen, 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 amen. Ukiona mtu amekosa kukuitiresia, hana maono. Ukiona mtu anavamia kila kinachoonekana mbele yake, kwa Kiingereza wanasema jo kipupira, jo makwangwania, kila kitu anakisomba ni somba somba. Shida sio tu kwamba ni tamaa, hana maono. Ukiona mtu anavamia tu ndoa za wenzake, hana maono. Ukiona tu mtu ana hasira na wenzake wakifanikiwa, hana cha kwake, hana cha kwake, hana cha kwake. Ndio maana ukitenga kitutumbi kinamjaa, sijui kitutumbi ni Kiswahili, kinamjaa, pressure inampanda kwa sababu hanacho alicho nacho. Amen, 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 amen. Mtu mmoja alisema kitu kilinikwaza moyoni, lakini kilinisaidia. Akasema ukiona mtu ana hasira hasira na mafanikio ya watu, ni mlalamikaji, ni mtu wa kulaumu laumu, ni mtu anayechukia kila aliyefanikiwa, ni mtu ambaye hana chochote, anapuyanga tu duniani. Yaani yupo tu anapuyanga puyanga tu, ni mkata mitatu. Ndio wala anaamka asubuhi anazurura zurura tu, haeleweki, yupo yupo tu, yupo yupo tu. Lakini mwenye ndoto zake anajikita kwenye ndoto zake, na ndio maana hutokea mambo kama haya, kwa sababu kuna maono, kuna maono, kuna future. Kuna mtu anafikiri baadaye inakaeje, kuna mtu anawaza anasema, nafanya nini kwenye jamii inayonizunguka? Nafanya nini na jamii inayonizunguka? Kuna mtu anajiuliza maswali, natoka wapi, naenda wapi? Kuna mtu anajiuliza, mimi nina kitu gani cha tofauti na Kyomo? Mimi nina kitu gani cha tofauti na Roda? Hasema anajifanya tu, anajifuna tu. Kwanza hela zenyewe hizo za mkopo, hana lolote, asitubabaishe. Kuna mtu ana mwingi huu, ujue hana cha kwake. Hana.